Ndugu zangu wapenzi wa Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Habari za mchana, habari za siku nyingi. Leo ni siku nyingine, nimeandaa kitu kizuri kizuri sana. Yaani nimeandaa Yes GG kwa uhakika. Yaani Yes GG kwa uhakika au over ya 2.5 kwa uhakika. Yaani nikisema kwa uhakika, maana yake gemu hizo kupoteza ni bahati mbaya. Yani kupoteza ni bahati mbaya. Lakini kabla sijasonga mbele, ndugu zangu, kuna kitu kinanifurahisha mimi, lakini panaponifurahisha pia lazima na nyie niwajuze kiwafurahishe pia. Kuna binadamu wengine bana, maisha yao ni kutafuta chuki na uhasama kwa watu. Yaani mtu amekufuata YouTube, ka subscribe channel yako, ana like, anafuatilia kila kitu, lakini pindi unapo upload video, yeye anachokifanya ni kutoa matusi, ni kutukana, lakini ukiangalia ni subscriber wako. Sasa unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu kama mimi namkera, kwa nini ananifuatilia kila video, shida ni nini? Mimi huwa naishia kucheka na kufurahi kwa sababu unakuta huyo ni mgonjwa pengine wa akili, make watu wengine unakuta wana matatizo ya kiakili. Basi mimi tusonge mbele ndugu zangu, leo nina kitu kingine kizuri. Hapa nina triki ambayo inaweza ikakusaidia kwa asilimia fulani na ukaacha kupoteza mikeka ovyo. Kitu ambacho kinaweza kikakusaidia, nisikilize makini kwa triki hii. Cha kwanza kabisa utaenda ukaseti sehemu pameandikwa both team to score. Nadhani mimi nimesha seti, ndio maana unapaona hapa. Sasa ukisha seti hivyo, unachukua game zenye odds ya 1.55 kushuka chini. Sasa ukishazichukua hizo game, mfano ndo hizi hapa, make nataka kutengeneza video ndogo inayoeleweka. Unaona game hizi odds kuanzia 1.55 kushuka chini. Baada ya kupata game kama hizi, unachotakiwa kufanya sasa, unaanza kufungua mechi moja moja. Nini unaenda kukiangalia? Naomba unisikilize kwa umakini, huenda hili jambo linaweza likakusaidia, na hata kama halitokusaidia basi utaongeza na za kwako na uzifikiria, itakuwa msaada mkubwa zaidi. Sasa basi, unachoenda kukifanya, utaelewaje hii game uhakika kutoa magoli matatu au yes GG? Kitu unachoenda kukiangalia hapa ni kimoja tu, na kitu hicho unaenda kuangalia magoli matatu. Hapa kwenye magoli matatu unapaswa utazame odds. Hakikisha odds iliyo hapo kwenye magoli 2.5, hakikisha odd iliyo pale iwe ni ndogo kuliko sehemu ya yes GG. Sijui kama umenielewa. Yaani yes GG odds yake iwe kubwa, alafu magoli sehemu pa magoli 3.5 odds yake iwe ndogo. Yaani ukilinganisha mfano hapa yes GG unaangalia odds inasoma ni moja, I'm so sorry. Odds inasoma ni 1.47. Unaona ni kubwa kuliko odds inayosoma hapa 1.31. Kwa ukishaangalia hivi unajua kabisa magoli matatu hapa yatatoka, na kabla magoli matatu hayajatoka lazima GG itangulie. Yaani lazima GG itangulie, labda mtu mmoja atangulize mbili, mwingine achomoe, au mwingine aweke moja, mwingine achomoe, ndo goli la tatu litafutwe. Sijui kama umenielewa. Kwa ukikuta hivi unaenda unaangalia wewe kwamba niweke wapi ambapo patakuwa ni sahihi zaidi, aidha yes GG au magoli matatu. Baada ya kufanya hivyo unarudi tena kwenye game ya pili. Hiyo tumeangalia game ya kwanza. Sasa kuna game ya pili hii hapa. Jamani, hawa watu waga wana mtego. Unaangalia kabisa odds ni ndogo ya yes GG, lakini tazama hapa panagoma. Sijui kama umeniona, panagoma. Kwa hiyo yani ile 2.5 hakikisha iwe ndogo Kuliko sehemu pa yes GG. Ukikuta hivi, elewa hii game ni mtego, unaiondoa kwenye mechi zako, unaenda kuangalia game nyingine. Unaona, sijui kama naeleweka vizuri. At least ukute zinalingana, yani kwenye yes GG odi yake iwe sawa na kwenye magoli 2.5. Mfano hapa ukiangalia hapa napo panatukataa, yani ukiangalia yes GG unaiona kabisa kama inaweza kutokea, lakini ukiona magoli matatu, haya magoli matatu odds zake kwa nini ziwe nyingi kama yes GG na uhakika? Maana yake GG kishatoka, wakishafungana moja moja, mtu tayari anaanza kutafuta goli la ushindi. Kwa maana yake magoli matatu lazima yawe madogo, odi iwe ndogo yani. Sasa lakini hapa eti odi inakuwa ni kubwa, alafu GG odi yake inakuwa ni ndogo. Huu ni uongo. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Nimeamua kutoa game za tofauti hivyo ili unielewe. Tutazame kwa Barcelona. Barcelona unaona kabisa GG yake ina odi ya 1.55. GG yake ina odi ya 1.55, lakini tuangalie, je, magoli matatu hapa, magoli matatu yameshuka ni 1.34. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo GG kuwa kwenye kati ya 1.50 maana yake iko yani iko katikati. Yawezekana GG isitoke, lakini magoli matatu yakatoka, aidha Barcelona akashinda 3-0. Ndio maana unaona hapa pameshuka, unaona. Lakini vile vile inaweza ikatokea 1-2, yani Girona akapata goli moja, Barcelona akapata mawili, na ndio maana huku imewekwa kama 50 ya 50. Lakini hapa option nzuri, omba goli tatu. Baada ya kusema hivyo, mimi niseme kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa maana bado nina vitu vingi ambavyo nitavitoa, lakini hapa katikati nilikuwa nimepatwa na mikwamo mingi. Si unajua huwezi ukala mua usikutane na fundo. Kwa hiyo nilikutana na fundo hizi siku za hivi karibuni, kidogo mambo yakaniwia magumu nikasimama, lakini sasa hivi ni moto, ni moto juu ya moto. Baada ya kusema hivyo, mimi niwatakie kila la heri na Mungu awabariki. Asanteni.